Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Baby.
Halo, mambo?
Safi mzima.
Ah, mimi mzima sijui wewe.
Niko poa. Vipi uko wapi sasa hivi?
Ah, hapa nilipo hapa niko home hapa nimetulia kwenye hapa kwenye korosho pale pa siku ile.
Oh, okay.
Mm.
Naweza nikaja kukuona?
Ah, naweza kukaja tu nani mpenzi wangu.
Okay, sawa. Nakuja sasa hivi.
Mm. Yaani nimekumisi kweli mpenzi wangu. Kweli?
Yeah.
Basi njoo.
Okay, poa, nakuja.
Haya, usichelewe lakini ukichelewa tunakumisha lala.
Ah, bana, mambo gani nayo?
Haya bwana.
Haya, bye.
Nakusubiria. Haya. Haya.
Okay, poa.
Sasa hivi lakini.
Ya, nakuja, niko njiani sasa hivi tunajiandaa hapa nitoke.
Haya.
Ya, poa.
Hey baby.
Oh.
Oh, hi.
Inavyoenda kuambia mwili yote nyanga nyanga. Niambie.
Safi mzima.
Safi.
Za siku.
Ah, fresh hivi ba.
Nimekumisije?
Ah, hata mwenyewe nimekumisi kweli kweli, nakwambia nikaona nika
Yaani niliposikia tu umerudi nakwambia roho yangu iko juu juu.
hapa nilipo basi solongi imeshaniishia tayari, nikasema ah, hata message yenyewe kila nikituma message yenyewe ndio naiona. Naona message yenyewe hapa nikituma imekataa, kumbe muda wangu wa maongezi umeisha bwana.
Ah, basi sijali. Nipe habari za huko.
Fresh. Lakini bwana da, nachokulaumu wewe kitu kimoja tu. Ukisema basi dakika 5 nakwambia nusu saa nzima.
Ah, jamani, hata hebu angalia muda wa kupigia simu na sasa hivi zimepita dakika ngapi?
Ah, naona ndio maana nikasemaje?
Mbona unagubu mwanaume wewe?
Ndio maana nikasemaje? Yaani bora hata Marekani, kwa sababu Marekani tu ukishafika tu pale Marekani, ukisema maji ya kunywa, unabonyeza tu batani ta, maji ya kunywa hayo yanakuja yenyewe kwa kutumia mtambo. Unatona wewe kaza unatona mdomo tu ta, mimi si niendaga.
Acha bwana. Eh.
Wewe unabonyeza batani tu ta. Gasa maji hiyo inakuja ta, unatona mdomo tu pa. Unabonyeza tena batani ta.
Kwa hiyo mwenzangu umeenda kutoa ushamba.
Wewe tembea uyaone.
Eh.
Mimi Marekani wananifahamu vizuri.
Hey. Na mimi ndo nimetoka kule na kuja kusikiza hizo za habari.
Wewe hatari kwa sababu kule ukienda kule tu tap. Ukitaka kwenda chooni hapo hapo jinsi ulivyokaa.
Mhm.
Kibonyeza tu na nini pale toilet tap. Unajikuta uko toilet.
Acha bwana.
Eh, barazani tap. Uko barazani. Uko fresh. Ndio maana kule ukienda kule, si unaona mikono yangu ilikuwa milaini, sasa no milaini.
Eh?
Nilipofika huku wiki tu nakwambia.
Naiona mimi mwenyewe.
Nakwambia mikono imekakamana namna hiyo. Mimi hatari.
Lakini ndo kwenu tena. Kule umeenda tu kutembea, huku ndo kwenu.
Ah. Si najua tena mimi mambo yangu kama kawaida tu.
Kule utaenda hapa utarudi.
Maana kule kwa sababu kule Marekani kwa sababu kwenye mikumbi mikubwa mikubwa nikiingia mimi pale wananishangilia. Shabani mbunifu, Shabani mbunifu.
Sasa bwana, mimi hapa sisikiliza habari za Marekani, habari za nini, mimi nimetosheka.
Mimi najua.
Najua. Sasa sikiliza. Mimi kuna zawadi yako nimekuletea leo. Yaani na imani nakwambia lazima utaifurahia.
Ah. Wow. Lakini surprise ya kufumba macho sitaki.
Ah, hivyo hivyo.
Maana hapa usije ukanitolea mbisu.
No, hivyo mbona macho yako.
Pengine umekasirishwa huko unakuja hasira zote unakuja kunimalizia mimi. Fumba macho sifumbi macho.
Usijali, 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 usijali.
Kama zawadi umeniletea mama nafurahi.
Na imani utaifurahia.
Nipe basi zawadi eh. Zawadi gani tena mpenzi wangu?
Ni jambo jema.
Wow.
Hapana, lipo mwenzio mna ujauzito.
Yaani
Baba mtarajiwa, mama mtarajiwa.
wewe bila ulete zawadi unaanza kuingilia hata masiala yako bwana na wewe.
Ehe.
Eh?
Kwani jambo baya hilo, si jambo la heri? Si zawadi pia?
Sasa masuala ya mimba sasa imekujaje tena hapo na wewe? Eh? Kwa hiyo umenipigia simu kwa ajili ya hicho?
Kwani kitu cha ajabu? Kitu cha ajabu?
Eh?
Ah? Yaani mimi na wewe tukiongelea swala hilo kitu cha ajabu.
Ah ah.
Kwani mimi na wewe tuko vipi?
Au kwa sababu nimeongelea neno la Marekani, kwa sababu wewe kitu nikishaelezea masuala ya nje tu basi lazima uingizie mada nyingine. Yaani lazima utoke kwenye mada. Ndio hivyo tu, mimi najua tu kwa sababu mimi hapa nimezungumzia masuala ya Marekani hapa, ndio unaanza kuniambia oh sijui nini na nini ujauzito.
Marekani bwana utakuwa wewe. Mimi hapa nimeshakwambia nina ujauzito, tupange hapa inakuwaje kuhusu mtoto.
Basi kama una mimba, kama una ujauzito, hiyo sio ya kwangu, ya kwako wewe. Mimi hiyo mimba inihusu.
Ya kwangu mimi sawa, lakini umenipa wewe.
Hiyo mimba kwani nimeipata peke yangu?
Mimi mtoto mdogo.
Si nimeshirikiana na wewe, hiyo mimba nimeipata peke yangu.
Mimi mtoto mdogo, mimi mtoto mdogo nitawezaje kukugea mimba?
Mtoto mdogo, mtoto mdogo una utu na midevu yote unajiita mtoto mdogo wewe.
Mimi mtoto mdogo siwezi nikakugea huu ulisi tu, huu ulisi tu mama, umesikia? Nakwambia hivi, hiyo kama hiyo mimba ya kwangu mimi basi nitajifungua mimi. Kama ni ya kwako wewe basi ya kwako wewe. Mimi sina uwezo wa kukugea wewe mimba wewe.
Sasa sikia.
Shakasirika kwanza.
Mimba ya kwako. Sawa babangu. Wewe hauna uwezo wa kuniambia hiyo mimba sio ya kwako. Umenisikia? Tunaposhirikiana mimi na wewe hujui kama kuna kubeba mimba.
Wewe mimba gani? Eh? Hiyo mimba gani?
Ah, kwa hiyo hujui nini maana ya mimba?
Ah, hiyo mimba imekuwa Bluetooth hiyo. Eh, usema tu hiyo kama simu vile unafungua na unawasha Bluetooth na mimi nawasha Bluetooth unawasha na nyimbo unafikiri inaingia kama vile unawasha na nyimbo.
Yaani nilijua nimetoka nalo kule nyumbani nikijua nitakuja kumwambia mwenzangu atafurahia, kumbe mwenzangu mbona.
Itaingiaje ingiaje bwana? Mimi bwana usinizingue. Haujanitaarifu sasa bwana, bwana msimu huu bwana natakiwa sasa.
Kwani mimba ilikuwa na taarifa wakati tunafanya mimi na wewe kulikuwa kuna taarifa kwamba leo tunabebeshana mimba au?
Ah, bwana umeshaanza tayari sasa hapa. Zawadi zawadi, kumbe zawadi yenyewe ndio hiyo. Mimi nakwambia hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Nageukia huko, hii mimba sio ya kwangu.
Mimba ya kwako. Utake usitake mimba ya kwako. Ndio nishakwambia.
Ndio hivyo. Na hapa nakwambia hivi, na kwenye mkekangu utoke. Kwenye mkekangu utoke.
Sitoki, nakwambia sitoki. Sitoki. Hata kwa taarifa yako. Hii mimba ya kwako. Na naenda mpaka kwenu.
Na yeye ndio nakwambia hivi, kwenye mimba hii, yani kwenye mkekangu hapa utoke na ulako uje tena hapa. Maana unaanza kusema hii mimba yangu, hii mimba yangu, hii mimba yangu. Mimi najua tu. Maswala ya Marekani ndio nakutoa roho sana.
Aha, kumbe ndo ulivyo. Eh? Nilikuwa sikujui, leo ndo nimekuelewa. Kumbe wewe unipendi eh?
Sio kwamba sikupendi kwa staili hizi, mimi sikupendi ndio. Wewe utaniambiaje una mimba wakati una nini? Mimi najua tu. Masuala ya kwanza sasa najuta kwa nini nimeanzisha masuala ya Marekani hapa. Najuta kwa nini nimeanzisha masuala Marekani. Jinsi ninavyokutoa roho.
Basi tuache yote hayo basi sasa subiri nikwambie. Tuache hayo masuala ya Marekani, tuache masuala ya mimba. Mimi hapa nimekuja tu kusalia mimi mimba sina. Hapa nilipo niko fresh. Na hapa nilikuja kukupima tu nikuone utanijibu nini?
Hapo ulipo una mimba au una mimba?
Nishakujua huna mapenzi ya kweli na mimi.
Hapo ulipo una mimba au una mimba?
Laiti kama ungekuwa na mapenzi ya kweli na mimi usingenijibu hivyo.
Nisikilize, hapo ulipo una mimba au una mimba?
Mimba sina, mimba sina.
Mimi najua tu hata Marekani, mimi Beyonce aliniambia, aling'ang'ania, Shabani usiondoke mimi na mimba yako, alinzingizia hivyo hivyo kama wewe jinsi ulivyonizingizia. Unajua mke wangu. Masuala mengine hebu njoo kwanza. Unajua mimi hata masuala unajua
Niache. We, niache wewe, wewe, wewe. Wewe mzee wewe.
mimi najua.
Niache. Wewe si mtoto mdogo? Wewe si mtoto mdogo? Haya, huyo Beyonce alikusingizia hiyo mimba alikusingiziaje?
Hamna mke wangu.
Alikunganiaje yani? Si mtoto mdogo wewe?
Kwa sababu sisi ndo Marekani, yani kwa sababu mimi ndio nilikuwa najulikanika. Kwa hiyo jinsi nilitaka niondoke nije Tanzania tu.
Kwa Marekani ulikuwa mtu mzima lakini kwa ulikuwa mtoto mdogo, si ndio?
Nije Tanzania tu naanza kunishikilia.
Ah, nijibu swali.
Eh.
Kwa Beyonce ulikuwa mtu mzima lakini kwangu ulikuwa mtoto mdogo. Ambaye wewe huwezi kanipatisha mimba mimi.
Hakuna, lakini mke wangu la sisi basi tulie na wewe, eh?
Ni wewe? Mimi sio mkeo. Mkeo tangia lini?
Ha?
Hiyo ndoa tulifunga mimi na wewe ni wapi? Hiyo ndoa mimi na wewe tulifunga wapi?
Basi mke wangu tulia basi.
Niache wewe tena unikome wewe.
Ha?
Tena tusijuane kuanzia leo.
Afu ujue leo nimepika pilau.
Wewe hilo pilau lako mimi alinihusu. Ndazimu nini wewe?
Baby. Pilau.